Pale. Nikifika pale health center nikapata ameenda, na tukaanza kukimbia hapa na pale. Nashukuru familia ya Maragoli akiwemo dada yake Elvis, jinsi tumeshikana, tumesaidiana kwa vyovyote vile, ndiposa mnaona tumefika mahali ambapo tumefika hivi. Sitakuwa na mengi ya kunena. Mimi naitwa Kasaya Nicholas, mchungaji, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya shule ya Mtavi. Nasema ni asante sana. Wacha nimrudishie madam ambaye ni secretary wa board pia.
Baada ya board members nawakaribisha sasa walimu ambao walikuwa wanashinda na mwenzao kwa muda mrefu sana tangu walipojiunga na shule hii yetu ya Mtavi. Kwa hivyo ningelianza na madam.
Waombolezaji wote tusalimiane katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwangu Elvis vile alikuja Mtavi, tulimkaribisha vizuri. Alikuwa mwalimu mzuri, mwalimu mpole. Tumempoteza. Mungu amweke pema pake. Asante.
Salimiane kwa upendo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu ni huzuni na ningeomba mtuombee. Mbarikiwe. Kwa majina ni Pole.
Bwana Yesu apewe sifa. To Mwalimu Elvis, may eternal life be your home. Barikiwa. Yvonne Kaelo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Mugita Gesare, nimepoteza rafiki, nimepoteza ndugu Elvis. Goodbye.
Kanisa letu na wote waliofika siku ya leo kutusaidia safari ya mwisho Elvis, nawasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ninaitwa Busisa Alphonse. Tulikuwa tukifanya kazi na Elvis Otolo. Tunamtakia safari yake iwe nzuri, mahali amweke, Mungu amweke pale alimwandalia. Mbarikiwe.
Waombolezaji wote, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama shule ya Mtave tumepoteza ndugu ambaye alikuwa wa maana sana, ambaye tulikuwa tunashirikiana naye, tulikuwa tunakaa naye staff room, alikuwa karibu na mimi kila wakati tukifanya mzaha hapa na pale, lakini sijui maisha yatakuwaje, maanake nikiangalia kando sitakuwa namuona, lakini namwombea Mwenyezi Mungu akaweze kumpokea na mweke mahali pema ambapo amemwandalia. Jina langu ni Oflex Shijedi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni kwa jina ni Dismas Chunza Jagoro. Tuliingia na mwalimu, that is 2025 January 4th. Although tulikutana date 11 January, juu tuliripoti tukaenda, so tumekuwa na yeye on internship since January 2025 up to alipotuacha. Na it is so sad that our internship took the first year. We were advised to go and renew so that you can be mwalimu akatuacha. Actually, so painful. I've gone through that all time. Getting a teacher hadi penye Elvis alikuwa amefika is not easy. It requires a lot of resources, a lot of time. Yakafika hapo yamefika. So we can replace that position Elvis alikuwa, but we cannot replace Elvis. We cannot replace the teacher. We cannot replace the family to the family. So we pray that May God help us as